Yako bwana Simba Day, naona umeshawasili hapa, ingawa hujakula uzi, lakini pasina shaka wewe ni mnyama.
Nashukuru, asante sana. Ni kweli najua sisi wazee hatupendi sana kujionyesha mitaani kwa sababu unajua tuna imani mbalimbali. Kwa hiyo kidogo tunapotoka nyumbani unajificha kidogo.
Hutaki wazee wenzako kujue.
Wasaelewe ndio.
Matokeo yakiwa ovyo, unajua unarudije nyumbani.
Sio kwa jezi, kwa kuvaa jezi hapana. Unajua sisi tuna imani zingine hizi. Kwa hiyo sasa tuma mzee kaacha masjidi hapa kututwalisha kaenda sehemu fulani.
Muhimu.
Ndio hivyo.
Sasa watu wakasema amekimbia.
Ameacha msikiti kaenda mpilani, huyo mzee bwana hatufai bwana, kikao na kung'oa. Kwa hiyo
Sasa mzee wangu, hii ni Simba Day ya ngapi kwako?
mimi tangu ilivyoanza
Bwana 2009 mpaka leo unachapa tu.
mpaka leo haijanikosa na sidhani kunikosa kwangu labda nife.
Kila siku upo.
Kila itapokuwa Simba inacheza mimi nipo.
Unawasili. Bwana
Iwe katika jua iwe katika mvua, ifanye vizuri ifanye vibaya, mimi na Simba, Simba na mimi tu.
mwanaume wa shati. Dam dam, sako kwa bako, ubaya ubwela.
Kabisa kabisa. Hivyo hivyo ninavyokuambia, ubaya ubwela.
Udugu umara.
Udugu umekwisha kufa, sisi hatuna udugu.
Ushakufa mmeua.
Sisi hatuna udugu.
Kwa zile tano zinaweza karudi.
Sisi tano wao ndio wanataka kurudisha. Sisi tushawapiga sita wale. Wewe kumbukumbu hiyo una? Bado tunawadai goli wale.
Bado
Tunawadai goli. Sisi tushawapiga sita wale.
sitakavu.
Ila kwa sababu yule ambaye alikuwa anatamba tamba hajazaliwa kipindi hicho, hawezi kukumbuka.
Wao wanasema yale zile historia hazipo.
Na hii ishabaki historia vile vile.
Wanasema zile hazipo.
Na hii ishakuwa historia kwa sababu sio leo.
Sasa
Ishakuwa historia na vile vile. Waliwahi tuliwahi kufunga Simba mwaka fulani, siku fulani. Ishakuwa historia na hiyo.
Wao wanadai kwamba zile sita mzee wangu kwenye rekodi za shirikisho hazipo. Wanasema wao.
Kwenye shirikisho hazipo, vichwani mwa watu zipo hazipo.
Umesema wewe sasa.
Wewe pia nakuuliza, wewe ukumbuke kama Yanga kufungwa sita?
Mimi
Wewe mwandishi unajua.
sikuwepo.
Sawa, maktaba zenu zipo, hazifanyi kazi kwa kumbukumbu haina.
Sasa Faze, bwana mmesajili wachezaji wengi sana.
Naam.
Tupe watano kwanza hapo. Wa kwanza
Kwa wachezaji sisi tumesajili wengi wazuri na wachezaji ambao tunaamini nchi Italia.
Acha bwana.
Nchi Italia.
Mnawatisha.
Sio tunawatisha, tunazungumza. Sio hatuwezi kumtisha, sio Italia.
Nchi? Mna maana gani?
Yaani usajili huu na vijana wale waliokuja, hawa wazee. Haiwezekani mimi nikimzaa mtoto mwenye miaka 25, haiwezekani. Lazima ataniacha tu.
Haiwezekani. Kwani kule mzee nani?
Wewe unajua Chama na miaka 36.
Chama mzee.
Miaka 36.
Azizi?
Valentine ana miaka 22. Sasa fikiria 26 na 22, wapi na wapi? 36 na 22 wapi na wapi hapo?
Bwana tofauti kabisa.
Ndio mfano mdogo. Azizi ana miaka 32.
Aziz Ki sasa wanasema 27.
Ana hiyo ya pasipoti hiyo.
Kuna ile ana 32.
Hiyo ya pasipoti unazungumza wewe. Dube ana 34.
Bado mdogo bwana.
Nataka kwambia nani bwana wewe?
Dube 34 mzee.
Ana 34 Dube.
Acha bwana.
Hivyo ninavyokuambia. Mimi ndio nakwambia.
Mkude
Wewe utasema kasi lazima miaka 10. Sasa kutoka yeye alikuwa na miaka mingapi mpaka Simba tena miaka 10?
Aucho.
Ndio hao wote nani wazee tu wao.
Lakini mzee wanasema kijiji bila wazee amani haiwezi kupatikana.
Naam. Nakubali sio wazee zaidi ya watano. Mzee anaweza akawa mmoja akawa na busara akaongoza mji.
Sio wengi.
Haiwezekani. Atalima nani kijiji katika mji watu wale?
Lakini mbona wana vijana wengi pale.
Kama nani kijana?
Jobu, Baka, bwana, wamleta Boka pale.
Kwa hiyo hakuna kijana hapo.
Uyuni.
Hakuna kijana. Vijana wako Simba 22, 28. Ndio hivyo, mtu mkubwa sana labda naweza nikasema labda nani Kagoma na 27.
Pale Kagoma tu wakina Zimbo, wakina Kapombe ni bado wadogo kabisa.
Labda na Mzamiru kidogo. Ndio hivyo hivyo.
Mtawakataa mzee.
Hamna kuwakataa. Ndinga ndinga kabisa.
Jobe mlimkataa kijana bado mdogo 22 si 21 yule.
Ni kweli Jobe tulimkataa kwa sababu hakuturidhisha tulivyotaka.
Kwa mnahisi hawa wataweza kuwalizisha?
Vibaya mno kwa sababu watu tumevunja mikataba.
Bwana, mchezaji gani mmevunja mkataba?
Sio wote. Wote.
Wote.
Wote. Wote.
Kweli?
Wote. Na leo nakwambia njoo muangalie Mpanzu hapo tunamtambulisha leo. Hivyo hivyo ninavyokuambia, nitafute nitakwambia.
Bwana Elie Mpanzu.
Utamuona leo hapo.
Nitafute, nitakwambia.
Mbona tumemuona akiwa KRC Genk na juzi amefunga goli.
Maneno yako tu hayo. Nakwambia njoo muone leo hapa. Kama njoo muone leo hapa.
Elie Mpanzu hapa dimbani.
Njoo muone kwa Mkapa hapo.
Bana, acha bwana.
Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Acha bwana.
Hii ndio Simba brother.
Mzee, acha bwana.
Hii ndio Simba brother. Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Leo Elie Mpanzu ubwela.
Ubaya ubwela. Kama walikuwa wanatesa tesa nini ghasia, wenye timu wamekuja, wametuita wazee, wazee tuko pamoja, au wakiingia huku sasa tunaingia huku.
Sasa shughuli kwisha. Kwa mshae
Hivyo hivyo. Au wakipasua huku sasa tunapasua huku.
nyinyi mnapasua huku, mnakutana kati.
Hapo hapo. Na tarehe 8 atoki mtu hapo.
Acha, acha, acha bwana. Faza, faza.
Hapa mtu kaondoka kidogo achukua robo dozen.
Sita.
Robo dozen, nusu dozen ndio sita.
Anachukua, anachukua, anachukua
Salasa anakula mtu, anakula salasa mtu anaondoka zake.
mbele ya Yanga.
Sio mbele ya Yanga tu.
Yanga ya Azizi, Yanga ya Pacome, Yanga ya Chama, Dube na Baleke.
Azizi jina hiyo Pacome jina unazungumza wewe. Jina hilo watu nakwambia hivi, huyo Dube mtaje mgonjwa tu huyo.
Wanampiga mtu goli. Mgonjwa mbona atupie huko Sauzi?
Ushasema Saudi sasa sio Tanzania.
Na huku mnajuana.
Tanzania watu wanaojua kindakindaki. Tuone paka matatia mguu hapa atacheza mechi, akicheza mechi 5 Dube kwa sababu niko mbali unijui tu.
Mnaelewana.
Dube acheze mechi 5 katika ligi ya mwaka huu. Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Dube achezi?
Mechi 5 acheze ligi ya mwaka huu.
Bwana wanakusikia.
Na mimi nataka wanisikie. Dube ligi ya mwaka huu.
Akifikisha mechi 5
Ndio sasa unioni, ningekuwekea ahadi lakini unioni.
tutaonana.
Kama anafikisha nani mechi 5, mimi naama nilipokuwepo kule.
Wapi hapo? Wapi?
Mimi naishi Kitunda.
Unahama.
Nahama. Naenda kukaa mtaa wa Mchafukoge pale.
Ulo Mchafukoge ndio wapi hapo?
Jangwani wewe hujui.
Mchafukoge Jangwani bwana.
Pale ndo Mchafukoge, ukisikia Mchafukoge ndo pale. Watu wadogo hamjui.
Naenda kukaa mtaa Mchafukoge.
Jangwani ndo Mchafukoge kwa Jalala.
Utoke Kitunda maka
Mchafukoge pale. Niwe majirani zao pale.
kwa sababu Dube kafikisha mechi 5. Kwani unaamini hawezi kufikisha mechi 5? Au kuna namna?
Enka baba, enka baba. Enka.
Pancha ile wanasema.
Pancha kubwa mno, sio ndogo pancha. Yule kachukuliwa kiushabiki tu kwa sababu watu wamemchukua Fei na sisi tuwakomesha labda tumchukue huyu. Yule angekuwa mchezaji mzuri nani Azam angewachia Yanga bwana. Azam ana kila kitu.
Lakini mbona kulikuwa kuna tetesi kwamba na nyinyi pia mnamtaka
Nani? Kumtaka nani?
Dube?
Sisi tulikuwa tunaingiza katika mtego wale.
Lakini taarifa ilitoka kwamba mmepeleka ofa.
Ndio maana yake wewe uweze kupeleka ofa shilingi milioni 200, mtu kapeleka milioni 500.
Kumbe nyinyi mlikuwa mnawachuza
Sisi tulikuwa tunajaza tu magilini magilini, wao wavae mzigo waondoke nao mgonjwa yule.
ili wawachukue. Kwa mmewachuza
Na umeingia. Na umeingia.
Bwana mzee, semaji la CAF alisema kwamba leo mgeni rasmi atakuwa mzee Magoma, mzee wa Yanga.
Naam.
Umejiandaaje kuhakikisha unampokea mzee mwenzako leo?
mzee mwenzako yule.
Mzee Magoma sina uhakika kama kweli atakuwa ndo mgeni rasmi. Ila kama atakuja uwanjani tutampokea.
Mzee mwenzako.
Mtani wetu yule.
Unaonaje moto ambao unauwasha kwa watani zako?
Ule ndio inavyotakiwa vile.
Unamuunga mkono mzee?
Anawachangamsha. Unajua mnavyochangamshwa mnajijua. Wale Yanga walikuwa wamelala. Unajua Yanga kuna mambo mengi. Ila kwa sababu timu ilikuwa inafanya vizuri ndio wale makando makando yamejificha. Lakini sasa angalia mwaka huu.
Watatafutana.
Ndani ya mechi 5 tu za kwanza hizi pale zinapigwa bakola.
Acha bwana.
Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Kwa unamuunga mkono mzee Magoma?
Vibaya mno. Vibaya mno.
Bwana mzee nashukuru.
Asante sana bwana. Shukrani sana.